Kama uliwaza ama kufikiria kama kuna siku kambi ya Konde Music Worldwide, basically urafiki wa Harmonize na Jembe ni Jembe utavunjika, badilisha mawazo. Kwa nini nasema maneno haya? Hii ni kutokana na ukweli kwamba bondi ya Harmonize na Jembe ni Jembe kwa sasa kuivunja si kitu rahisi. Yawezekana kuna muda ukifika, kila mmoja anaweza akafanya mambo yake kwa nafasi yake na wakati wake, lakini kwa sasa hiyo kitu ondoa kabisa. Hii ni kutokana na kile ambacho amekitangaza Harmonize, lakini amekithibitisha Jembe ni Jembe. Kwa nini watu hawa wameamua kuthibitisha maneno haya leo? Kumekuwa na stori nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa mara nyingi, lakini hazijawahi kujibiwa na hawa watu. Harmonize ameamua kuonyesha na kujibu kwa vitendo. Jembe ni Jembe kaamua kuthibitisha kile ambacho Harmonize amekifanya. Ni kitu kizuri kinachovutia na kinagusa hisia za watu vile vile. Ni mambo mengi yanajitokeza, yanafanyika, lakini hakuna namna ambayo watu wanathibitisha kwa uwazi uhalisia na namna ambavyo mambo hayo yamekuwa yakitendeka, lakini imekuwa tofauti kwa Jembe ni Jembe pamoja na Harmonize. Previously tulikuwa na story ambazo zilikuwa zinamuhusu Harmonize mwenyewe kusimama yeye kama yeye, lakini pia kulikuwa na maneno wengine wakisema ni bado yupo kwenye miguu ya Jembe ni Jembe, anabebwa na Jembe ni Jembe, hana kitu, amefulia, amepotea na maneno kadha wa kadha. Lakini upande wa Konde Gang FC wao walikuwa na imani na Harmonize, wana moyo na Harmonize, wanamwamini Harmonize na wanaamini kila kinachoendelea kwa upande wao. Haikuwa rahisi kwa wao kusustain maneno yote yaliokuwa yanazungumzwa. Mwishoni mwa mwaka 2022, mara baada ya Harmonize kufanya show yake kubwa ambayo ni ya Harmonite, ilikuwa ni tarehe 25, One Man Army, ambayo alialika ndugu jamaa na marafiki kwa upande wa wasanii, lakini kubwa zaidi ni kwamba hakukuwa na tiketi ya bure kwa wasanii. Ni wasanii kulipia ama kununua meza au kununua ticket ambayo ni VIP au VVIP, kitakachomfanya Harmonize kuwa very supported na wale wasanii ambao anaamini wanaweza kumtia moyo. Watu wengi walijitokeza, wasanii kibao walimuunga mkono, wengine waliperform katika hilo jukwaa, lakini kwa bahati mbaya watu hawakuona Jembe ni Jembe akiwa amepost, na alikuwa Mara ambako ni kwao akiendelea kusherehekea na kufurahia mwisho wa mwaka, kwa sababu ni utaratibu wake. Mara nyingi huwa anachukua mapumziko mwisho wa mwaka, anaenda kufurahi na familia. Hiki kigezo ama kitendo hiki kikawapa nguvu wale haters ambao yeye Harmonize anaamini hawapendi bondi iliyopo kati yake yeye na Jembe ni Jembe. Wakanyanyua maneno mengi sana kwamba hawako sawa, wamegombana, hakuna kinachoendelea kati yao na maneno mengine. Lakini baada ya likizo kuisha, tukamwona Jembe ni Jembe nyumbani kwa Harmonize. Baadaye katika viwanja vya golf wakatuaminisha kwamba tayari ile bondi ipo. Sasa kubwa zaidi ni hili lililojitokeza Chunya na Mbeya mjini juzi, mara baada ya Harmonize kufanya show kubwa sana na mapokezi makubwa Mbeya. Alifanya show mchana, akaenda kufanya usiku Chunya, akarudi tena Mbeya na kufanya show. Na baada ya kuperform watu wakiimba pamoja, ikipigwa Konde Gang, Konde Boy, lakini baadaye akampandisha jukwani Jembe ni Jembe. Na baada ya Jembe ni Jembe kuja jukwani, maneno aliyozungumza Harmonize ndiyo ambayo yalikuja kuthibitisha ni kwa kiasi gani bondi yao imekuwa kubwa na kamwe haiwezi kuvunjwa kirahisi. Kwanza kabisa alianza kwa kutamka neno jembe ni jembe, usicheze jembe litakulima. Baada ya kutamka maneno hayo, alithibitisha kwamba Jembe ni Jembe ni kaka yake na ni bosi wake wa muda wote. Ni kauli ambayo aliimaanisha, aliiweka wazi na kudhihirishia umma kwamba Jembe ni Jembe ndiye bosi wake kwa sasa. Haikuwa rahisi kutamka maneno kama hayo kutokana na kauli ambayo ilijitokeza hivi karibuni baada ya kupishana na Rayvanny kidogo, kurushiana maneno ya hapa na pale ya tension waliokuwa wameitengeneza, maana wengi wakaamini kwamba Harmonize bado anafanya kazi chini ya Jembe ni Jembe, hayuko huru. Sasa kuja kutamka tena kwamba Jembe ni Jembe ni bosi wake na ni kaka yake, Watu wengi wangehisi kwamba yes, kumbe bado jamaa hayuko huru, yuko chini ya Jembe ni Jembe. Lakini Jembe ni Jembe akaja kuthibitisha kwa namna tofauti kupitia posti yake na yeye. Kwanza aliweka show ambayo Harmonize amejaza kabisa na alisema hii ni kubwa sana kwa wana Mbeya. Tunashukuru sisi kama familia ya Konde Gang, najivunia kuwa na kaka kama Harmonize, kuwa na rafiki kama Harmonize, lakini msanii bora kama Harmonize. Two sold out show within the same region, kwamba wamekuwa na show mbili ambazo zote tickets zimeuzwa na kujaza ukumbi ndani ya mkoa mmoja, show mbili tofauti. So ni kitu ambacho anajivunia kuwa na kaka, rafiki, lakini business partner kama Harmonize. Laiti angekuwa chini ya Jembe ni Jembe, kusingekuwa na neno partner, kwamba mdau ama yes, mdau wa biashara, mbia wa biashara ambaye wao wamekuwa wakishirikiana kwa namna moja ama nyingine kufanya baadhi ya vitu vya pamoja vya kibiashara, lakini pia vya kimuziki zaidi. Hapa tukizungumzia familia ya Konde Music Worldwide ndiyo iliyokuwa Mbeya usiku huo. Hapa tutamtaja Sam Chaupole, tutamtaja ye mwenyewe Harmonize, tutamtaja Jembe ni Jembe, Chopa TZ alikuwepo pale. Kulikuwa na watu kama kina Jablant ambaye hajawahi kukosekana safari yoyote ya Harmonize kwa sababu ndiye photographer lakini ndiye videographer wa matukio yote ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia familia nzima ya Konde Gang ilikuwa Mbeya, kwanza kwenye kusapoti harakati za spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, katika siku ambayo walikuwa wanaadhimisha miaka mingine miwili ya mama akiwa katika madaraka, na ikiwa ni sehemu ya kuelezea mafanikio makubwa ambayo mama ameyatimiza katika kipindi cha uongozi wake. Hivyo alijumuika na wana Mbeya, lakini pia na wana Konde Music Worldwide wote ambao walijitokeza kwa wakati huo kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo akawa na show Chunya na alialika watu wake. Baadaye akarudi tena Mbeya kufanya show kubwa kabisa ambayo ni Barb Kubwa, nayo ilitangaza jina lake vibaya mno. Katika show hizo zote Jembe ni Jembe ametambulishwa rasmi kama bosi wa Harmonize, bosi wa Konde Music Worldwide, lakini kaka wa Harmonize na business partner wa Harmonize, jambo ambalo huenda kuna baadhi ya watu wasilipende sana kwa sababu linaenda tofauti na matarajio yao, linaenda tofauti na kile walichokuwa na kitarget, linaenda tofauti na mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakiyafikiria. So ukweli ni kwamba Harmonize anasema anatamani watu wangeelewa ni kwa kiasi gani wao wanaelewana, ni kwa kiasi gani wao wamekuwa marafiki, ni kwa kiasi gani wao wamekuwa familia, na kwa kiasi gani hasa wao wanaendelea kuheshimiana, kuthaminiana na kujaliana popote pale walipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. This is what we want, na ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja anatamani kukisikia, kila mmoja atafurahishwa kukisikia, na kila mmoja mpenda maendeleo na burudani, basi itakuwa ni furaha kwake, kwa sababu amani ya wanamuziki wetu, amani ya wale wote ambao wanatupa burudani ya muziki nchini Tanzania ndiyo amani ya mashabiki vile vile. Nini maoni yako? Acha comment hapo, usahau subscribe na kutana.